Sana baby. Kiukweli nimeenjoy sana.
Wala usijali. Hiyo ni kawaida. Unajua mimi nakupenda sana. Na ndio maana nafanya yote haya kwa ajili yako. Na hiyo furaha ambayo unaiona kwa wewe kwamba unashukuru umeenjoy, hii yote ni kwa ajili ya upendo wangu kwako.
Pia asante sana kwa zawadi kipenzi changu.
Usijali, ni vitu vya kawaida sana. Hasa hususani kwa watu ambao tunawapenda, watu tunawafanyia vitu kama hivi. Na hii yote kwa ajili ya kudumisha upendo. Wewe mtoto.
Kwa nini upokee simu zangu?
Simu ndo salamu.
Mimi sidhani salamu kwa mwanaume kupokea simu yangu.
Okay, wakati napiga simu yako nilikuwa na mpenzi wangu. Sema shida yako.
Unasema?
Uliposema tuachane, niliitikia sawa.
Kama una cha kusema ni siku njema.
Usiku mzima sikulala, niligaragara kisa wewe. Uliposema tuachane, nilizani ni masihara. Acha ulipoamuaga kwenda.
Karibu mume wangu. Vipi, mbona kama hauko sawa?
Asante mke wangu. Kiukweli leo siko sawa. Si unajua kwamba kazini huko nilipotoka uvivu uvivu, afu na uchovu pia umechangia.
Pole sana kipenzi.
Asante, nimeshapoa. Vipi, naweza nikapata juisi au maji ya kunywa?
Sawa.
Asante.
Haya hapa mume wangu. Mbona hivyo, kuna tatizo?
Naomba uniambie huyu aliyetuma message kwenye simu yako ni nani?
Mume wangu, hii namba nyingine kwenye simu yangu. Mimi siifahamu kabisa, atakuwa amekosea namba.
Haiwezekani huyu mtu akosee namba. Wakati watumiaji simu ni wengi, kwa nini asitume sehemu nyingine aje kutuma kwako?
Mume wangu, utakuwa unanilaumu bure tu. Mimi namba siifahamu.
Yes, hello. Sawa. Nisikilize nikwambie. Natoka, nikirudi naomba uniambie. Huyu aliyetuma message kwenye simu yako ni nani?
Hii vijitu ni tangu muda naambia jamani, mimi tushamalizana ndo kuharibiana tena ndoa kwa ajili ya mijitu ya ovyo ovyo. Mimi si nishamwambia.
Diana, unataka kuniambia hichi nilichokisikia ni kweli? Si sasa hivi tu umerudi afu tena unataka kutoka?
Hivi tumeanza lini tabia kufuatiliana? Wewe si una mkeo? Si uliniacha mimi kwa kuona mimi sifai na ukaenda kuoa. Tulia na mkeo vipi?
Diana, mimi sio kama nakufuatilia. Diana, wewe unajua kabisa jinsi gani ambavyo mimi nakupenda. Na Diana, wewe unajua kabisa mimi hapa siwezi kuishi bila wewe. Sasa kwa nini unanifanyia hivi? Mwanzoni Diana, mimi nimekaza tu kama mwanaume. Lakini jua kabisa hii inaumiza. Diana, hii inaumiza.
Unaumia. Sasa hii tabia ya kufuatiliana itakuja kukukosti. Tena na kuonya, iwe mwanzo leo na mwisho. Kuja hapa.
Diana, usinifanye hivyo. Mimi hata kama mwanamke siwezi kuishi bila wewe. Na wewe unajua.
Wewe uliamua kuniacha mimi kwa sababu ya yule. Sasa ushampata, tulia. Vipi? Karibu.
Diana, sasa mambo gani unanifanyia Diana? Jua kabisa mimi mwanaume na
Sasa ndo nini? Eh? Yaani mimi nakupigia simu alafu upokee.
Hivi unajielewa kweli? Yaani mimi unanipigia pigia simu ili mume wangu aone au?
Kwa mimi kosa langu ni lipi? Eh? Kosa langu mimi ni kukupigia simu? Eh? Au mimi kosa langu ni kukupenda?
Yaani kwenye hayo yote mawili hauna kosa. Ila kosa lako ni kwamba hauna mipaka na hizo simu zako. Na unajua kabisa mimi nimeolewa. Au unataka mume wangu ajue?
Lakini kumbuka hata mimi vile vile nakupenda. Eh? Na unajua hilo kama nakupenda. Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Unafahamu hilo.
Yaani wewe unanipenda, unayenijali. Sasa kama ulikuwa unajua yote hayo, si tungeoana? Lakini ni wewe ambaye nilikuwa nakwambia ukasema hauwezi kunioa. Leo ni wewe upendo umetoka wapi?
Mimi sijakukataa. Unajua fika hali yangu ya kimaisha. Eh? Na nimekuambia mara kadhaa nivumilie lakini umeshindwa. Nisikilize. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Mimi siwezi kufanya chochote bila wewe. Yaani siwezi kukaa kuacha kukupigia simu, siwezi kukaa hata kukujulia hali. Mimi siwezi. Mimi nawezaje kuishi bila wewe?
Sasa hayo maisha ni jukumu lako. Ila tu muhimu kwamba unatakiwa kuniheshimu mimi kama mke wa mtu na kuheshimu mume wangu kwamba nina mume wangu. Tumeelewana? Tena tafadhali usinitafute mpaka mimi nikutafute. Mimi ndo nitaanza kupigia na mimi ndo nitaanza kutumia message. Hizo simu zako naomba punguza.
Lakini hii haiko sawa kabisa. Eh? Unajua kabisa mimi siwezi. Hayo masharti ni magumu kabisa. Mimi siyawezi hayo. Mimi naanzaje?
Narudia kauli. Uniheshimu na ndoa yangu, na mheshimu sana mume wangu. Tafadhali usinitafutie matatizo.
Sawa, nakuelewa. Sasa mbona unaondoka? Tumemalizana ina maana. Lakini hii sio sawa. Sio sawa kabisa yani.
Vipi mwanangu, mpango ulifanikiwa?
Da, nilifanikiwa mwanangu. Yaani nafika tu pale mwanangu. Kakaa na mchizi nini? Anapokea afikie mazingira anaondoka naye, lakini mimi sijafanya kitu chochote.
Kwa nini sasa mwanangu?
Huku kwamba namkuta mchumba pale mwanangu anasogea.
Ndio maana mimi nakwambia yule sio demu. Nilikwambia mimi, yule demu hawaoni, sio demu wa kufuatilia mwanangu. Afu demu mshamba tu yule. Ndio maana mimi nikwambia kazi zako zile unanipa kweli kazi nifanye, lakini kazi yenyewe itakuwa shibwada. Si umeona mwanangu umekwenda mambo yenyewe sio mambo eh? Unafikiria kitu gani sasa kuhusu hilo jambo?
Yaani kifupi ujue mwanangu, sio rahisi kama wanavyozungumzia. Hata kama mimi nina mtu mbaya, Lakini mimi kumwacha yule mwanangu mimi siwezi.
Utajua wewe unavyojua, ila mimi issue zako kama hizi bora usinipe. Mimi najua mwanangu unafanya maamuzi, kumbe maamuzi yenyewe unafanya ya kishamba. Mimi kazi kama hizi usiniletee. Kazi za ushibwada hizi mwanangu. Sasa mimi nimekufanyia jambo lako limenyooka au vipi?
Poa mwanangu, nimekuelewa.
Nzuri. Jambo. Mbona tangia tumefika sikuelewi? Wakati sio kawaida yako.
Hivi unaweza ukaniambia yule mwanaume niliyomkuta nyumbani kwako ni nani?
Mimi nikajua labda umenikasirikia kwa jambo gani. Kumbe ni kwa sababu ya yule. Mimi yule si mtu wangu, yule alikuja tu. Ni msumbufu.
Sasa kama alikuwa boyfriend wako na mmeachana, kwa nini nakufuate mpaka nyumbani?
Nilikuwa tu mpenzi wangu, lakini tulishaachana. Kwa sasa ni ana mke.
Hivi ni mara ngapi nimekukataza? Mimi napokuwa kwenye mahusiano huwa sipendi niachezee mahusiano yangu, na huwa najali sana. Kwa nini wewe unachezea mahusiano? Hivi unalichukulia ni jambo dogo sana eh?
Hapana baby.
Emsikia. Hivi kwa mfano mimi ni mume wako, sawa? Nilikuwa na mwanamke nimemwoa, alafu tukaja tukaachana. Nimekupata wewe, nimekuoa nikakuweka ndani, alafu yakawa bado anakuja kunisumbua. Utafikiriaje?
Sawa baby, najua ni ngumu kunielewa, lakini jaribu hata kunielewa. Si mtu wangu wa sasa.
Hapo bado unanichanganya. Yaani kila ambacho nachotaka nijue bado hujanipa undani wake. Sasa sio mtu wako, eh? Kwa nini wewe anakusumbua kila wakati? Hivi si unajua mapenzi yanauma? Kwa nini unanifanyia hivi?
Baby, naomba basi unisamehe.
Kirahisi tu. Bibi, naomba unisamehe. Sawa. Mimi najua ni wanawake. Wanawake wengi wanaolewa, wanaingia kwenye ndoa lakini hawajui hayo mahusiano wanakwenda kuyaendea yanahusiana na nini. Au tuseme ndo kurudisha vyombo au kutunzana hela. Mimi nakupenda na unajua mapenzi yanauma. Kwa nini unanifanyia hivi?
Baby, unaenda wapi?
Niache.
Unaweza kuniambia sasa hivi unatoka wapi?
No, mimi sikuwa hata mbali, nilikuwa hapo kwa mama Fatuma.
Sikiliza wewe mwanamke. Kama ungelikuwa kwa Mama Fatuma mpaka sasa hivi ungekuwa usharudi nyumbani.
Hilo ndo kosa langu mume wangu, lakini sikuwa mbali, nisamehe.
Nikusamehe nini? Au ndo umeshatoka kwa bwana wako aliyekuwa amekutumia message muda ule? Unanifanya mibwege? Unaona mimi sina akili wewe mwanamke? Mimi natoka na wewe unatoka. Kati yako wewe na mimi, nani mwanaume humu ndani?
Wewe.
Mimi eh? Wewe utanifanya nije nikufanye kitu kibaya? Diana, Diana. Diana usinichanganye, nitakuja nikuvunje Diana.
Mume wangu umenihitaji? Wewe Diana ni nani?
Ah, achana na mimi bwana, usinichanganye.
Sasa niachane na wewe, naomba uniambie wewe Diana ni nani ambao unakosea jina unaniita mimi?
Nimekwambia achana na mimi, usinichanganye.
Sasa wewe, yaani unakuja huku na mastress yako wanawake zako unakuja kunimalizia mimi. Alafu unatoka tu unakuja kuniita mimi Diana. Sasa ndugu yangu huko ndani leo hakulaliki. Yaani tutajana huko huko maana unanizoea sana.
Sawa. Mimi natoka.
Vipi, mbona umefunga mlango?
Vipi kuhusu nini? Mlango si unatakiwa ufungwe?
Wao hujui kama mimi nataka nitoke.
Tajua mwenyewe unafunguaje ili utoke.
Mke wangu ni yale yale ya jana au kuna mengine?
Yanaanzaje kupita? Yaani mimi simalizi jambo mpaka nijue yule mwanamke wako ni nani ambao unanifananisha naye mimi. Yaani mimi huu ugomvi na utia nyama na utia nyama, nazidi kuubeba mpaka utakaponiambia. Sina ugomvi wa dakika mimi.
Nataka nijue, kwa hiyo unanipa funguo au haunipi funguo?
Na mimi nakujibu sikupi funguo mpaka uniambie mwanamke wako ni nani.
Narudia tena mara ya mwanzo na ya mwisho, unanipa funguo au haunipi funguo?
Yaani Tariki, sikupi funguo.
Yaani wewe mwanamke ushindane na mimi, unawezaje vipi wewe?
Hey.
Haya mambo gani unaleta?
Kwa hiyo naona hiyo funguo maana yake ukitoka ndo ameisha. Humu ndani baba hayaishi. Unajua kama hayaishi? Yaani wewe ulikuwa unijui. Nadhani ulikuwa unijui. Sasa huyo mwanamke wako nenda ukamwambia kwamba mke wangu kwa yaani wewe. Hey. Yaani hey. Kwa hiyo mwenyewe unajiona kabisa mimi mjinga, unanichukulia mimi mjinga kabisa, unaniletea dharau, unanifanyisha mimi na wanawake zako. Alafu unakuja humu ndani unaniletea mimi makasiriko. Yaani tangu juzi na maana nimekuona, yaani nimekuona muda mrefu. Unaniletea mimi makasiriko kwa sababu ya mwanamke wako. Sasa kama mwanamke wako ni bora, nenda. Nakwambia kama mwanamke wako ni bora, wewe nenda. Afu cha moto utakiona. Hey, huyu mwanaume anijui. Yaani huyu mimi mwanaume hanijui kabisa. Huyu hanijui. Sasa mimi nataka nimuonyeshe upande wangu wa pili upi. Yes, kuna mwanamke wake bora.